Inakuwaje? Ah, ya lakini. Naweza kapandisha mashetani hivi.
Mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi, kama tulivyoweza kukwambia, kipindi cha Fahamu Zaidi kinakupa mambo mbalimbali ya kijamii, biashara, fursa na mambo ya burudani. Leo tulikuwa maeneo ya Mbezi Goba tukiweza kuwa pamoja na Jesca Haule katika jambo lake hili ambalo tuliweza kulishuhudia wote kwa pamoja kupitia Mbezi Online TV Fahamu Zaidi. Niko hapa na hawa tuliweza kuona hapa wakiimba nyimbo zao za asili, wenyewe wanakuambia asili hawezi kuacha asili yake. Labda tu kwa kuweza kuongea nao maneno mawili matatu waweze kutuambia nyimbo hizi hasa zinapatikana mkoa gani na kabila gani ambao wanaimba nyimbo kama hizi. Karibu.
Nyimbo hizi zinaitwa na wenyeji wa mkoa wa Songea, Songea mjini mpaka Nyasa, labda sijui nifafanue. Yaani msengwile balongo bangu nainga kumanya, yaani nawashukuru sana ndugu zangu, nimefahamu kuwa chama ni kizuri. Wengine wanaleta kuni, wengine wanaleta pempazi, wengine wanaleta bia, wengine wanaleta soda, wengine wanaleta vitenge.
Chama kiiwaye.
Tunaposema lia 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 lia, yani tunafurahia tunapogalauka, yani tumefurahi kupita kiasi.
Mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi, umeweza kumsikia hapo mama akikwambia kwamba ngoma hizo hasa zinapatikana wapi na wapi wenye asili hiyo. Umeweza kusikia tu kwa ufupi wakielezea, kidadavua maana ya wimbo ambao walikuwa wakiimba hapa, lakini pia tuliwaona wakiweza kugalagala. Labda maana ile ya kugalagala ni nini?
Yani kugalagala ni ishara ya kufurahi kupita kiasi na kushukuru kwamba jambo hili limeisha salama.
Asante. Lakini pia hapa pembeni niko na mama ambaye yeye alikuwa akipokea zawadi hizi shughuli ya leo, naye labda ningeweza kuongea naye maneno mawili matatu. Hebu jitambulishe.
Naitwa kwa sababu nimetambulishwa kama mama, nadhani nijitambulishe kama mama. Naitwa Mama Lorin, na Lorin ndo alotufanya tukutane hapa siku ya leo na kufurahia jioni hii.
Mama Lolin, leo tumeweza kuona hapa Jesca Haule akikuletea zawadi. Labda kwa upande wako, labda zawadi hii ya leo ama uwepo wa wageni ambao wamefika hapa, labda una furaha gani ambao unaweza ukaielezea?
Kwa kweli furaha yangu nashindwa kuielezea kwa sababu imepitiliza kipimo. Mmeweza kuona jinsi ambavyo tumefurahi pamoja na ndugu zetu. Jesca ni mwanangu na majirani zetu na ndugu zetu wengine ambao wamejumuika na sisi siku ya leo. Kwa hiyo furaha yangu imepitiliza kipimo na nashukuru sana kwa ujio wenu. Asanteni sana.
Habari mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, karibu katika kipindi chako bomba kabisa cha Fahamu Zaidi, kipindi ambacho kinakupa mambo mbalimbali ya jamii ukisiana burudani pamoja na fursa zote zinatokana na kina mama, changamoto, vile vile mambo yale ya sanaa na vijana, yote unapata kupitia Mbezi Online TV kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi. Leo niko hapa maeneo ya Madale, Mbezi Madale. Tuko hapa katika kuna jambo hapa leo ambalo linakuja kutokea kupitia ambaye aliyetuleta hapa anayefahamika kwa jina la Jesca Haule, mtoto wa Dar es Salaam. Leo tuko hapa kupitia Mbezi Online TV. Nikwambie tu karibu ili tuweze kuungana wote kwa pamoja tuweze kupata na kufahamu nini zaidi leo Jesca alichotuletea hapa na kuweza kufahamu zaidi. Kukuletea kipindi hiki ni ite mimi hapa Antizu, nikwambie karibu sana. Leo umetuita hapa, umesema tuna jambo ambalo watu wanataka kufahamu kwamba Jesca Haule umetualika, tumekuja kujumuika hapa kwa pamoja. Ni jambo gani hasa ambalo leo hii kupitia Fahamu Zaidi watu waweze kufahamu?
Jambo langu na watu wengi walikuwa wana shauku wa kujua jambo gani, kwa sababu sitaki kumwambia mtu yote jambo lipo surprise, ndo nimelipakua rasmi. Yaani ipo hivi, na mjomba wangu anaitwa Morris Komba. Morris ana mke wake Mrs. Morris kajifungua. Si unajua tena, unajua unasemaga undugu hazina yetu. Unaweza mtu ukampa mamilionea lakini Ikawa sio kitu, lakini ukafanya kitu katika maisha yake ikawa kumbukumbu. Nikaona kazi gani kumpa hela kwangu sio tatizo, ila inakuwa ina maana anatumia inaisha. Nikasema ngoja, kwa sababu kajifungua, nifanye kitu cha kumbukumbu mwenyewe katika familia yake Mr. and Mrs. Morris, hata wakikiona kwa kupitia mtoto wao wakumbuke, da, huyu anko wetu kafanya hivi kafanya hivi, yani nimefanya kwa hisani.
Au umejihusisha vipi na wasanii, kwa sababu wasanii wengi wanakufahamu wewe Jesca Haule?
Yaani narudia tena, tatizo yenyewe utawezi amini, mimi sio mwigizaji, sio mwimbaji, sio mtangazaji, sio chochote. Yaani imekuja automatic, tatizo ni nyota. Yaani nyota yangu inang'ara. Kuna nyimbo naimba, nyota yangu inazunguka mjini, wanani respect. Alafu mimi nilikitaka langu nahoga sishindwe. Yaani hapa mbona mdogo, yaani ningesema kabisa hii nimetangaza siku mbili tatu, lakini ningesema nitangaze kabisa kindakindaki ile. Mbona hapa pangekuwa padogo hapa?
Swali la kiuzushi, watoto wa mjini wanakuambiaga siku zote toka utoke au fata ufatwe. We Jesca Haule, una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watazamaji? Maana mambo kama haya mtaani tunayaona, mambo ya kutunzana na kila kitu. Kupitia kauli hiyo, kama wewe mtoto wa mjini, unawaambia nini watazamaji wa Mbezi Online TV kwa wale ambao wenye sifa za kupelekewa hafla yao ikifika siku ya shughuli wao wanaingia mitini? Una lipi la kuwaambia?
Yaani kifupi mfano kama mimi mwenyewe marafiki zangu na washikaji zangu wanajua mimi nina hila, alafu mimi sijui nisemeje. Mimi shoga yangu nikikupa eti nakuletea milioni 1 nikiwa na shughuli unajifanya unaumwa au umesafiri, shoga yangu rudishie milioni 1 kama ilivyo. Kama sivyo nakuletea na kigoma, unirudishie hela yangu. Nimekupa milioni 1, lete milioni 2 at least, kama una milioni 1.5. Lakini ukijitia sijui network kidogo zimenani, unaniambia kipa kimeshuka, hapana. Wizi wa fadhila sio mzuri. Hiyo ipo sana na inatokea sana. Kuna hata wakwambia wanajua kupokea lakini kurudisha hawawezi.
Hapo hapo nadhani katika mambo yako haya ya mjini, labda katika hili ulilozungumzia lilishawahi labda kutokea kwamba ulishawahi kumfanyia mtu hisani alafu yeye ukakuta siku ya jambo lako yeye ameingia mitini?
Ila nashukuru Mungu mimi sina nyota hiyo ya bundi. Mimi nyota yangu, yani nyota yangu mimi inang'aa. Yaani nashukuru Mungu, yaani namshukuru mamangu sijui kajogesha maji gani. Sijawahi kumpa mtu kitu afu akijarudi hata siku moja na haijawahi kutokea. Na hii yenyewe mimi nimezungumza tu siku mbili tatu, ningesema niseme miezi 6, mbona hapa na sasa pangekuwa mdogo. Yaani mimi kwa kifupi nina nyota kuitikiwa. Yaani simjui mganga yoyote, mimi mganga wangu Mwenyezi Mungu, lakini tu ndio hivyo. Najiulizaga mamangu sijui kanyoshea maji gani. Yaani kifupi nyota yangu inang'aa.
Kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi, tunapiga story mbili tatu. Labda kwa kuongezea tu hapo, una lipi la kuwaambia wadau wako wale ambao wanakufuatilia kupitia mitandao ya kijamii? Kuna kitu gani ambacho ungeweza kuwaambia?
Mimi sina cha kuambia zaidi ya kuambia nawapenda, tushikamane, maisha yenyewe mafupi, sio mtu ndio unajifanya ndio wewe, dunia umeiteka wewe ndio wewe. Sasa hivi unaambiwa hivi kwa Mungu, yani sio sasa hivi, yani ni msemo unaambiwaje hivi, kwa Mungu hakuna tajiri, kwa Mungu hakuna maskini, wote tukifa tunaenda chini tunazikwa. Sasa hivi vifo kila ukicha. Unaweza mimi hapa sasa hivi tunahojiana, kesho nipigiwa simu, Jesca yule kafa, nashangaa. Mbona jana tu mimi nimemoja hivi na hivi. Yani tupendane, maisha yenyewe mafupi, yani maisha mafupi sana zaidi ya sana. Yani tupendane, tupendane zaidi ya kupendana. Mimi kuna vitu nimejifunza mimi. Yani mimi binafsi, mimi kama mimi sijui kukasirika. Yani mpaka nimekununia, yani unajua umeniuzia sana. Mimi sijui, mimi ni mtu wa kucheka sana. Lakini ukiwa nimekununia, yani da, afu mimi nikikutoka, yani ufanye kazi sana kurudisha tena ndani ya moyo.
Kipi cha kuwahusia katika dunia hii ambao wewe labda unasema kwamba jamii labda ijifunze kitu gani? Kitu gani wewe ambacho ungeweza kuambia Watanzania na kupitia Mbezi Online TV kipindi cha Fahamu Zaidi wakaweza kujifunza kupitia msemo wako?
Mimi nataka niwaambie hivi, maisha ni mafupi jamani. Vifo vipo sana zaidi ya sana. Tusilinge, sio mtu ndo na ile. Hivi nani yani ile inakuwa unamjali hivi na hivi wakati yani sijui nisemaje. Yani kifupi tupendaneni, maisha ni mafupi sana. Najua
Kuna msemo anasema hakuna chizi shughuli, labda kwa kufaida tu ili neno labda wewe unalichukuliaje labda ili neno hakuna chizi shughuli?
Ni kweli hakuna chizi shughuli, fuata ufuate. Njoo kwangu nije kwako. Kata sare yangu nikate sare yako. Nichangie nichangie nikuchangie.
Nani atalipa mwenyewe mwenye kujua gharama?
I say, I say, ona kasheshe jamani, gharama hiyo atalipa nani? Gharama hiyo atalipa Muyomba, atalipa Morisi mwenye kujua gharama.
Kwa hapa na dada Warda. Dada Warda, mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima za kudamshi.
Safi kama unavyoniona.
Kijora kinasemaje?
Kijola kizuri kimetulia cha kizungu hichi.
Naona mashallah.
Rangi ya adimu.
Sawa. Nataka kupiga nawe stori mbili tatu kuhusiana na misemo tata mtaani. Kuna usemo wanasema kwamba ukijua kutoa ujue na kupokea, na pia ukijua kupokea ujue na kutoa. Labda kwa kudadavua ili neno kwako wewe unalidadavua vipi kwa ajili ya kuwapa faida wapenzi watazamaji wa Mbezi Online TV?
Yaani ukijua kutoa ujue na kupokea, na ukijua kupokea ujue na kutoa. Kwa sababu unaweza ukawa yaani wewe upo upo tu hautoi, haupokei, kwa hiyo siku linakukuta kitu chako ndivyo unakaa tu mwenyewe mpweke. Unatakiwa uwe mtu wa watu kama unavyomuona Jesca Haule, mtu wa watu, anatoa na watu wanamfuata, wanampa.
Okay. Na pia labda kwa kuongezea, kuna binadamu ambao kunasema kwamba labda marafiki katika makundi huwa yanaletaga utata. Kuna watu tunawaona wanagombana, wanapigana, wanashindwa kusalimiana kwa sababu ya makundi. Labda wewe kwa hili zaidi, kwa kuongezea hapa, unalizungumziaje labda kwa watu labda wenye aina hii, labda wanapenda kujitenga kwa kuhofia kwamba nikiwa karibu na watu itakuwa labda kuna ukorofi na ugomvi. Unazungumziaje hilo?
Kwa hili inategemea, lakini kwa makundi yetu sisi hakuna kugombana, hakuna nini, yaani ni furaha tu. Mtu akiwa na lake unamshika, akiwa na lako unamshika, kwenye shida na raha. Akiwa na shughuli yake unampa, na yeye kwenye shughuli yako unampa. Yaani mkiweza kuelewana hivyo basi unakuwa hakuna utata. Yaani hayo ambao makundi yenye utata inategemea labda wanavyoishi. Labda mtu anachukua cha mtu kurudisha kazi. Ndio baadaye ule mtu akiwa na shughuli anaona mbona huyu nilimpa lakini hajarudisha. Kwa hiyo ndio hapo inakuwa utata. Lakini kama ukiwa umenyoka hamna utata wowote.
Aha, labda dada Warda, wewe ni timu, naweza nikasema ni timu Jesca Haule. Labda kwa kudadavua tu kidogo, kwa sababu Jesca Haule ni mtu ambaye ana jina kubwa, lakini kwa wale ambao walikuwa mfahamu, walikuwa wangeweza kusema kwamba ni mtu mwenye labda mwili mkubwa, ni mtu mwenye mambo makubwa, lakini jina lake kubwa tofauti na yeye mwenye alivyo. Labda kwa kumchanganua kidogo Jesca Haule, kwa kuwa wewe ni rafiki yako wa karibu, unamzungumziaje Jesca Haule?
Jesca Haule ni mtu, yani ni mtu mzuri sana. Hana shida yoyote na mtu. Yaani ukiwa umegombana naye ujue kweli wewe una shida. Mimi sasa hivi na miaka naye mingi sana. Sijawahi kuona tatizo lake. Na ukishamjulia tu basi hakukushi.
Haya, dada Lolaiza, ni kuna usemi labda wanaongeaga, yani tunaona katika jamii yetu, katika mambo haya ambayo ya kutunzana, unakuta kuna mtu labda anampelekea mwenzie zawadi, lakini mwisho wa siku unakuta labda yeye hajafanyiwa jambo, wanapeana hivi vigoma kwenda kuchukua zile zawadi. Labda hii tabia imekuwa mara nyingi ikijitokeza. Hebu labda tuzungumze ili jambo, wewe unalifafanua vipi?
Mi naona ni mtu kuwa na moyo ambao hauna, yani unajua mtu anakuja anakupa, lakini wewe unafikia siku yake unakuwa hutoi. Kutoa ni mazoea, sio moyo. Maana hata moyo, hata ng'ombe anao. Kwa hiyo ile mtu anakupa kitu, ukipewa kitu ujitahidi na wewe siku mwenzio akiwa nacho, ujitahidi kutoa. Hivyo yani.
Aha. Sasa labda tukizungumzia kuna ile desturi pia kwa watoto wa kike siku hizi imezungumziwa sana kwenye masuala yale ya vigoma, unakuta wanazunguka, wanacheza, wanavua nguo, unakuta wamama wanastara, kuna watoto wadogo pale wanavua nguo. Labda hili tukilizungumzia kwa wewe mwanamama, unatoa ushauri gani au unaongelea kitu gani kuhusiana na tabia hii ambayo wakina mama walikuwa wakitoa kwenye shughuli kama hizi?
Haipendezi, shughuli kama ikiwa ya watoto, haipendezi mtu unaenda pale kuna watoto unavua nguo, sijui unafanya mambo ambayo hayaeleweki, haipendezi. Kuwa stara, hata kama umevaa dera lako, unacheza kistaarabu, si unajua tena eh?
Labda kwa ushauri gani unaotoa kwa wakina mama ambao labda katika jamii yetu wana tabia hizo kwamba wakishakwenda kwenye sherehe kama hizi huwa wanafanya vurugu, wanavua nguo, labda wewe una neno gani la kuambia na ushauri gani unaotoa kwao?
Waache tabia hiyo, sio nzuri, tabia hiyo haipendezi. Ukiwa kama mama unatakiwa ujiheshimu, uwe mama wa utulivu. Yaani ukienda kwenye sherehe, kijora chako cheza kwa heshima, sio mpaka uvue nguo ndo kwamba watu wataona umecheza.
Asante sana.
No, thank you.
Nashukuru, tunaendelea kupiga stori mbili tatu kupitia usiku wa Jesca Haule. Niko na mimi hapa Aunty Zuu nikikuletea matukio mbalimbali ambayo leo usiku huu tutaweza kuungana nayo. Nipasuo hivi. Labda kupitia wewe mwanamama, msichana au mwanamke, ili swala unalizungumziaje kwa wanawake wale wenye tabia za kupasua vijora pembeni?
Mimi kama mimi nazungumzia kuwa mwanamke stara kwanza.
Inabidi nguo uvae kwa heshima kama hivi. Unajua watu maumbo tumetofautiana, kwa hiyo si vizuri kupasua mipasuo mikubwa kama hivi.
Aha, labda kwa faida zaidi unawaambia nini Watanzania ama watazamaji wa Mbezi Online TV kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi? Unawashauri nini ama unawahamasisha vipi wasichana na wale wote wenye tabia kama hizo?
Mimi nawashauri, sisi ni Watanzania, lazima tuvae kistara, ndio inapendeza.
Aha, labda ukiachana kwamba kista, kuna wale ambao wanasema kwamba mtoto wa mjini bwana, ukitaka kudamshi lazima lile jola ulichane chane uoneshe maungo ndo mambo yaweze kwenda sawa. Labda kwa kuiongezea zaidi, na yeye ukiangalia kwamba tunaona watoto wetu wanatoka nje ya maadili, labda hili unawaambia nini, labda neno la mwisho ama ushauri kwa wale wasichana, ukiachana na wakina mama, lakini kuna wasichana wale ambao wanapasua huku, una lipi la kuambia?
Mimi ushauri wangu kupasua si sahihi, sababu utoto wa mjini utafute pesa, sio kupasua mipasuo hivyo, sio vizuri.
Siwezi kumwacha peke yake, tulikuwa na mwanadada hapa ambaye naye alijumuika katika sherehe hii. Dada, habari yako?
Habari nzuri za kazi.
Unaitwa jina nani?
Kwa majina naitwa Zena Gaspar. Nilikuwepo kwenye shughuli hii kama ndugu, kama familia.
Aha, labda katika kufanikisha shughuli hii una lipi la kuwashukuru wote ambao walikuwa wamefika katika shughuli hii?
Kwa kweli nawashukuru sana. Asanteni kwa kuja, asanteni kwa kujumuika na sisi. Tunashukuru shughuli imeenda vizuri, imeenda kama Mungu alivyopanga. Tumeanza na Mungu na tunamaliza na Mungu. Tunasema asante Jesca, asante kwa watu wote mliokuja, msiache kuja tena wakati mwingine. Karibuni.
Mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi, kama nilivyoweza kukwambia, Fahamu Zaidi ni kipindi ambacho kinakupa mambo mbalimbali, lakini pia ukiwa na jambo lolote ambalo ungeweza kushirikiana na sisi kifursa, kiuchumi, kibiashara pamoja na sanaa, unaweza ukatucheki kupitia namba zetu ambazo zinapita hapo chini ya TV yako, lakini vile vile unaweza ukatupata kutupa matukio mbalimbali ambayo unaweza yanaogusa jamii na fursa mbalimbali zinazohusiana na jamii. Lakini tu niwaambie kwamba kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi ni mimi hapa Zuni nilikuwa nikuletea kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na mimi tu niseme kwamba nawashukuru sana, niseme asante, karibuni tena katika vipindi vyetu ambavyo vinaendelea Mbezi Online TV. Lakini pia usisahau kushare, kulike pamoja na kusubscribe la channel yetu kwa ajili ya kupata vipindi vinavyoongezeka katika channel yetu.
Pisi tatu hizi anashona mama mtu, baba mtu na mtoto. Sasa kuna shoga yangu umeshona peke yako. Ashone baba mtu shati. Mama mtu kama kigaoni, mtoto mtu na kigaoni. Siku wanaenda kanisani wamemechi wote.